Au baadhi ya Watanzania. Ndio tatizo la Watanzania au baadhi ya Watanzania. Na usishtuki mtu akikwambia yeye ni profesa, usishtuki mtu akikwambia PhD, uwezo wao ni hafifu mno, hafifu mno. Mimi siwakubali daima, ni siwakubali na sikulazimishi wewe wakubali au siwakubali. Sasa turudi kwenye neno negative au positive. Kama inaangalia zile antigen au antibody kama mnavyoziita nyie. Okay. Kama hazipo, ndo swali nilimuuliza mwalimu wenu wa sayansi. Muuliza twende taratibu. Mwili unazalisha kinga. One. Unaacha taarifa kama umezalisha kinga aina fulani. Sawa? Ile kinga inakuwa forever. Si jambo baya, ni jambo zuri. Ziada kinachotupa uhakika kama ile kinga tumebahatika kuiclear, tumeifuta. Kinachotupa uhakika kama mtu huyu ni positive au ni negative, au kama mtu huyu ameambukizwa au hajaambukizwa ni kitu gani? Ukiwa na akili kama kuku utasema ni viral load, kwa sababu viral load inatizama mzigo uliokuwa ndani ya damu ambao unafasirika kama kopi au unafasirika kama virusi. Sawa, swali la kujiuliza kabla hatujaenda kama hii mashine mantiki yake ni sawa, yani majibu yake ni sahihi, kabla ya kupima kipimo hichi cha positive negative, kwa nini hatukuangalia viral load? Hatukuangalia kwa sababu mwili hauna ishara kuwa wewe umeambukizwa. Kwa hiyo njia pekee rahisi ya kumsaidia mtu kiuchumi, kisaikolojia na kumweka huru ni kuondoa ile kopi tu pale pap. Ukishaiondoa ile kopi, mtu huyo akawa negative, maana yake virusi hakuna, na kama virusi hakuna, huyu mtu ni mzima. Sasa ukisema hizi ni antigen, ni antibody, sio mbaya, ni mtazamo wako, lakini mtazamo wa mtu mwingine, tukiondoa ile antibody, hakuna briefing yoyote, yani hakuna evidence yoyote, hakuna ushahidi yoyote unaomwambia huyu mtu ni positive, na mtu anachotaka ni kuwa negative. Kwa utakuwa umempa jawabu mtu analolitaka ambalo linamsumbua katika safari ya maisha yake yote na linamnyima raha. Mwanamke yoyote au mwanaume yoyote atapogundulika na mistari miwili, ni wachache sana anaompenda mtu mwenye mistari miwili, ni wachache mno. Katika asilimia 90 utawapata wawili au watatu. Akishagundua tu ni positive, kuna watu wanajiita mitume lakini walipogundua wenzao ni positive wakawakimbia, wamewaombea afu wamewakimbia. Kuna watu ni mitume, tumewaondoa ule mstari, wako vizuri na waendelea kuwahudumia watu wao. Kwa kuna vitu kwanza lazima ujue kwa nini huyu anazungumza, kwa nini huyu anauliza swali, kabla wewe kujibu. Usiwe unajibu swali pasipo kujua target yake au lengo lake ni nini. Lake ni nini? Kwa hiyo mimi na uwezo mzuri wa kutetea hoja hiyo, na nilisema muda si mrefu, kinachonizuia ni mfungo tu. Nitashauri